Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, na kuchukua nafasi hii nikiwa katika mji huu wa Dodoma katika kanisa la Waadventista Sabato Dodoma Central. Leo tukiwa katika hitimisho letu la mikutano mikubwa ambayo imekuwa ikiendeshwa na takriban vyuo ama kanda nne. Na leo ndipo tukio maalum la pekee la kihistoria limefanyika katika maeneo haya katika kanisa hili la Waadventista Sabato Dodoma Central. Tukio la pekee sana, tukio la kubatiza ambapo watu wengi wamepokea Yesu kwa Bwana na mkombozi wa maisha yao kupitia mikutano hii iliyokuwa ikiendeshwa takriban matawi ama kanda zipatazo nne. Ni mtangazaji wako Chigera Frenki, ninakualika na usikose kulike, kushare, kucomment, kusubscribe kupitia katika akaunti yetu ya PMP Studio. Karibu sana.
Damu yake Yesu. Hakuna
Unapiga picha au unachukua video?
kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Kuna pilika pilika lakini wakimaliza nini? Kwema ndugu.
Kuna mtu anataka umpige picha.
Sana rekodi.
Sipati patanishwa ila damu yake Yesu.
Labda
Yanitisha ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya
Ila damu yake Yesu.
Yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu na kutupitisha juu, hiyo damu yake Yesu.
Samahani kidogo, naomba nimpige mtu mmoja picha.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Namba 100. Yaani kwa sababu umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mnyonge mpofu yapitayo nipe msalaba
Inaonekana.
kutumaini wewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, nakulilia sana, nalemewa na dhambi, pole Yesu nasema nitazifuta zote na kutumaini tu ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, natoa vyote kwako, nafasi nazo ni nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele, na kutumaini tu ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, sasa amenivuta sasa, upendo zidisha, nitafute Mwokozi na kutumaini tu wewe, ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Namba 100.
Wa mwisho huyu. Jamani, mchukue jamaa huyo mmoja huyo anayekuja sasa hivi. Anakuja sasa hivi.
Emmanuel, kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ubatiza kwa jina la Baba na Mwana.
Nitakwenda,
Nitakwenda niwatafute
wapotevu,
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hawa mlioona wanapita hawa ni mashujaa wa Yesu.
Amen.
Na huyu hapa ndiye anafunga mlango. Lakini kabla sijafunga mlango, kama yuko mwingine alaina hapo hapo tu.
Amina.
Tutamwapishia hapa hapa mazungumzo.
Amina.
Hakuna wasiwasi. Kuja kwa Yesu hakuzuiliwi. Mtu anataka kuja kwa Yesu, tunamwachia Yesu mwenyewe amtengeneze mwanafunzi wake.
Amen.
Sisi hatuna uwezo wa kutengeneza watu kuwa wanafunzi wa Yesu, ila Yesu mwenyewe. Hawa wote wamemfuata nyayo za Kristo. Wale wote wanaoitwa Wakristo manake ni wafuasi wa Kristo. Sasa kama ni wafuasi wa Kristo, inabidi wabatizwe ubatizo ule ambao Kristo alituachia kielelezo. Alibatizwa ili na sisi tufuate nyayo zake. Ndipo Petro anapohitimisha. Kwa hiyo wote ambao hamjapitia ubatizo wa namna hii, na kuombea kwa Mungu, fanya maamuzi siku moja umfuate Yesu kikamilifu. Wangapi wanasema Bwana nisaidie siku moja na mimi nimfuate Kristo nyayo zake katika ubatizo wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana. Unaitwa nani mpendwa? Abeli. Abeli nani? Kijana Abeli Nikolaus, kwa sababu umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Amen.
Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu. Tegemea salama salama bila hatari. Tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, atazidi
Ukae juu mbinguni. Tunafurahi kwa siku ya leo tukishirikiana na mbingu kwa wana na binti zako ambao wameamua kumfuata Yesu. Baba, jina lako litukuzwe. Wabariki wote watu wa UDOM walioshiriki tendo hili la kuwasaidia wenzao, kuwapa nuru na kukuona Yesu na kukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Mungu, jina lako litukuzwe. Wabariki vijana hawa, wabariki wazee wa kanisa, wabariki mchungaji wao, wabariki wachungaji wao wote, na hasa zaidi Bwana, jina lako liinuliwe juu kwa kuwa pamoja nasi katika huduma hii tumeifanya bila kizuizi chochote, kwa amani na kwa utulivu. Jina lako litukuzwe Yesu. Na sasa Baba, tunaomba hawa wote waliobatizwa ukawabariki wewe mwenyewe, wawe viumbe wapya. Na Mungu, wajaze Roho wako Mtakatifu, wawe na badiliko la kimbingu, na sisi tuliobatizwa zamani tufanye upya kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tuzidi kung'aa. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Sasa wale wote waliobatizwa niwaombe wazunguke kwenye hichi kibweta, tutachukua picha ya kumbukumbu hapo. PMP TV wako live, wanaendelea kukusanya matukio haya na tunaendelea kubarikiwa nao. Kwa hiyo tutachukua tukio hapa pamoja na
Wewe Shemas.
Bwana, nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako, unanihitaji niwe mtumishi wako, niwe balozi kwenye nchi ya giza,
Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, karibu sana katika kipindi kingine cha pekee ambapo utakwenda kukutana na wachungaji wetu pamoja na watu wachache ambao wamepata nafasi ya kuweza kupatia ubatizo.
japo roho yangu na mwili.
Kwa jina ninaitwa Franki Chigera Ferovian, ni miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye ni miongoni mwa viongozi katika tawi la Humanity ambayo inapatikana katika kanda ya UDOM. Leo tumekuwa na tukio moja la pekee sana ambalo nafikiri leo ndio kilele chake. Tumekuwa na mikutano hii ya mahubiri ambayo imepatiwa jina la Four Campuses, ambapo ikishirikisha takribani kanda nne, kanda mojawapo ikiwa ni UDOM, kanda nyingine ikiwa ni Dodoma, kanda nyingine ikiwa ni Morogoro na kanda nyingine ikiwa ni Dar es Salaam. Na siku ya leo tumekuwa na ubatizo mkubwa sana ambao umefanyika katika kanisa hili la Dodoma Kati, Dodoma Central. Nitakuwa na mazungumzo machache ambayo nitahusisha wachungaji pamoja na wabatizo wachache ambao wataweza kutueleza ni kwa namna gani tukio hili limewavutia na ni kwa namna gani walijisikia katika maisha yao kumpokea Yesu kwa mara ya pili. Ninayezungumza nawe ni ripota wako kutoka katika PMP TV. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, nimekutana naye pastor ambaye amekuwa ni mchungaji wetu wa mtaa, lakini amekuwa ni ndio chaplain wetu, Pastor Chilagi. Atakuwa na mambo mengi sana kutueleza, lakini kwa uchache na kwa ufupi ana jambo la kuweza kuwaeleza wapenzi watazamaji wa PMP TV. Pastor, karibu sana na waweza kuzungumza na watazamaji wanaokutazama kwa sasa. Mikutano hii imekuwaje? Na wewe ndiye pastor wetu na ndiye chaplain wetu. Najua utakuwa na mambo mengi ya kueleza kwa mtazamaji wetu. Karibu pastor.
Ndio, asante sana kwa machache haya. Mimi ninawashukuru. Nawashukuru wote waliohusika na kuhakikisha programu hizi zinafanikiwa, kwa sababu kwa kweli zilikuwa ni wiki mbili za mchaka mchaka. Ya mambo hayakuwa rahisi sana, lakini basi Mungu ametupa wepesi na tumefanya pale ambako Roho wa Mungu ametuongoza. Wale wa St. John, ninamshukuru Mungu, nimepata taarifa watu 15 wamebatizwa, ingawa wanne hawakufanikiwa kufika, lakini wanashughulikiwa tu na taratibu zitaendelea kufanyika. Na huku UDOM, kule UDOM Mashariki, kule East, kule wamebatizwa watu 28, ingawa waliojitoa kwa ubatizo walifika 35. Wengine pia bado wanashughulikiwa, taratibu fulani zikamilike, kisha nao wataweza kubatizwa. Na wa UDOM huku Magharibi, UDOM West, huku nako nimepewa taarifa kwamba walioweza kubatizwa ni watu 17. Kwa hiyo jumla na idadi hiyo Tunamshukuru Mungu kwa leo. Kwa haraka, taarifa ambazo zimenifikia ni watu takribani 60 ambao wamempokea Bwana. Na ninawashukuru wachungaji tulioshirikiana nao pamoja na wainjilisti. Namshukuru sana Pastor Methusela ambaye tumeshirikiana naye vizuri sana katika kituo kile cha St. John. Namshukuru Pastor Sabato Maseke, yeye alikuwa hapa social hapa Udomu Mashariki Magharibi social, lakini pia mwinjilisti Emmanuel Stefano, yeye ni mshiriki wa kanisa la Kizota ambaye tumeshiriki naye vizuri sana akiwa hapo informatics. Mimi nilikuwa humanities, na kwa kweli tunamshukuru Mungu pia kule mambo yamekwenda salama. Pastor Mbaga ninamshukuru sana kwa sababu naye amekuwa na mchango mkubwa kule education huko UDOM Mashariki education, pamoja na Elda Matiko, yeye ni mshiriki wa kanisa la Ipagala, naye amejitoa kufanya kazi ya Mungu, na haya tunaona ni matunda makubwa ambayo Yesu Kristo amependa iwe hivi. Na shukrani zetu, na tunamtukuza Mungu na kumsifu. Tunachowaomba tu ni kwamba wale wanaotazama tushirikiane katika Injili. Hii kazi siyo ya wachungaji, si ya watu fulani, lakini ya kwetu sisi sote. Kila mmoja akishiriki kwa kile kidogo anachoweza kukifanya, Mungu anahubiriwa na Yesu atakuja kwa upesi, Injili itakwenda kwa spidi sana. Mungu awabariki sana na ninashukuru kwa nafasi hii.
Asante sana Pastor Chilagi. Napenda kushukuru kwa wakati huu, lakini Bwana kutie nguvu.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Metusela Masunga, ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania ECT. Ninachunga mtaa wa Malinyi, Morogoro.
Pastor Metusela, umekuwa ni miongoni mwa mapasta ambao wameshiriki katika mikutano hii na leo ni hitimisho lake, si ndivyo?
Ndio.
Ya, labda tupende kujua tu ni kwa namna gani mahubiri haya yamekuwa yakiendeshwa na hatimaye leo ikiwa ni hitimisho.
Injili vyuoni is very technical kwa sababu unazungumza na watu ambao wana logic nyingi, lakini pia wanaelewa kile unachokisema. Kwa hiyo nilichokiona tu ni kwamba pamekuwa na mwitikio mkubwa. Tuli present the Bible truths, kwa maana ya ukweli wa Biblia, na wageni wengi waliusikia, wengi wameukubali. Kama unavyoona leo ni furaha kubwa, watu wengi wamebatizwa, wengi hasa kwa kanda ya Dodoma pamoja na UDOM.
Amen. Kwa hilo mpenzi mtazamaji, hauna budi ya kusema haleluya Bwana. Ndiyo Pastor.
Ndio.
Bila shaka kutakuwa kuna changamoto chache ambazo umeweza kukutana nazo.
Changamoto ni uharaka wa watu kujitoa, kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Mavyuoni ni mahali ambapo unakuta watu wana mahusiano, kwa maana mtu ana mchumba wake, na hivyo anapotaka kufanya maamuzi anakuwa anaangalia pande zote mbili, lakini wengine wanasomeshwa kwa maana ya kwamba ndugu zao ndio wanawahudumia. Kwa hiyo anaangalia, anapokuwa anataka kukubali huu kweli wa Biblia, anakuwa anajiuliza kwamba msaada utakuwaje. Changamoto nyingine ni ubize wa masomo. These students are very occupied, wanakuwa occupied sana, na kuna wakati mnaendelea na mahubiri lakini wana test, lakini pia wana assignments. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto kadhaa ambazo tumekutana nazo.
Jambo la mwisho, labda unawaambia nini watazamaji wanaotutazama na kutusikiliza kwa wakati huu?
Kwanza ni waombe waendelee kufuatilia na kujua vipindi mbalimbali vinavyofanywa na PMP, wanafanya vitu vizuri. Lakini kuhusiana na hii mikutano, ni ombe tu wanatukasa wazidi kuungana, waunganishe nguvu kwenye vyuo. Leo tumekuwa na 4 campuses, lakini kuna haja ya kuwa na njozi kubwa zaidi ya 4 campuses ili kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini jambo la kweli na la hakika tu ni kwamba Mwokozi tuliyemngoja kwa muda mrefu anarudi hivi karibuni. Na hivyo tunapokuwa tunaendelea na kusoma, tunapoendelea na maisha yetu, tukumbuke kukaa katika miguu yake kila wakati, ili kusudi anaporudi mara ya pili tuwe sehemu ya watu watakaoshangilia na kuimba haleluya.
Asante sana Pastor Metusela. Napenda kushukuru sana kupatia nafasi hii. Amen. Tunaye pastor mwingine ambaye amekuwa ni miongoni mwa wahubiri katika mikutano hii ya Four Campuses. Labda nipende kumchukua nafasi kumuuliza, anaitwa Pastor nani na amekuwa akihudumu sehemu gani? Karibu Pastor.
Asante, ninaitwa Mchungaji Sabato Maseke. Nilikuwa nikihudumu katika chuo kikuu cha UDOM campus ile ya social. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mikutano hii ya Four Campuses Ministry ambayo imedumu kuendelea kuwepo, na tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake, maana tumeona wengi leo wakitoa maisha yao kwa Kristo.
ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Lakini zaidi ya yote tumeona wengine wakitoa maisha yao wakimkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanatamani kuendelea kujifunza. Na hiyo ndio inakuwa habari njema zaidi, maana Mungu alituandikia akituambia tuenende katika ulimwengu wote tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake.
Asante sana Pastor. Hii ni PMP TV ambayo unaendelea kuitazama nikiwa na mazungumzo machache na mapasta ambao wamekuwa wakishiriki katika mikutano hii ya Four Campuses. Labda jambo la mwisho ambalo Pastor unaweza ukawaambia watazamaji wetu wa PMP TV la kuwatia matumaini na kuendelea kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vilikuwa vikirushwa na TV hii ya PMP TV.
Ya nipende kuwatia moyo ya kwamba tusife moyo, tuendelee kufuatilia. Mungu wetu siku hizi anazungumza nasi kupitia njia nyingi sana. Ni kupitia njia kama hii ya PMP TV, lakini ziko njia za WhatsApp, ziko njia za Facebook, hata katika Twitter. Maadamu unapopata nafasi, basi mtukuze Mungu na uwajulishe watu habari njema za wokovu ambazo mwisho wake tunakwenda kuurithi uzima wa milele.
Pastor, nipende kukushukuru sana kwa mazungumzo haya machache.
Sana, na Bwana akutangulie katika kazi hii, ueleze ulimwengu kupitia PMP TV waweze kumpokea Kristo ajapo mara.
Amen. Asante sana. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Amineli Stefano.
Wewe bila shaka ni miongoni mwa watu ambao umebatizwa siku ya leo.
Ndiyo.
Unaweza kusema nini katika mikutano hii na hatimaye ukakubali kuyatoa maisha yako na kubatizwa?
Nimejifunza mengi katika mikutano hii na pia nimeweza kutambua kwamba ukweli ni upi katika imani, na hivyo niliweza kujitoa kubatizwa ili kuweza kumtumikia Yesu kwa uaminifu.
Unaweza kuzungumza nini na kuwaeleza nini kwa watu wengine ambao bado hawajatoa maisha yao kwa Yesu?
Ninawasisitiza kwamba bado muda upo, kwa hiyo wawe tayari kujitoa, maana kujitoa ni njia rahisi tu kwa kufanya maamuzi pasipo kushurutishwa.
Asante sana. Napenda kushukuru na asante. Halo dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lydia Sangudi.
Na ni mshiriki, ni mgeni ama ni rafiki yako pengine umemsindikiza labda?
Hapana, mimi kwa sasa ni mshiriki kwa sababu ni mmoja kati ya wale ambao wamebatizwa kwa siku ya leo.
Oh, haleluya Bwana. Kumbe ni miongoni mwa waliobatizwa. Dada, unaweza ukaeleza kwanza unajisikiaje baada ya kubatizwa?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu najisikia furaha, nina amani kwa sababu naamini kwa sasa nipo sehemu sahihi ambayo ni kweli naona kwamba kuna amani ambayo aliagiza Kristo ndo ni sehemu ambapo nitaipata. Kwa hiyo najisikia amani na mshukuru Mungu.
Mpenzi mtazamaji, tunaye pia mbatizo mwingine. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Valentine Daniel Charles.
Ni miongoni pia ambao umepata ubatizo siku ya leo. Sijui kwanza unajisikiaje?
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa sababu sio swala rahisi mtu kusahau ile hali ya nyuma na kuanza maisha upya katika Kristo. Hilo niseme kwanza ninamshukuru Mungu kwa kutupatia ujasiri wale tuliofikia hatua hii. Na kwa sababu mahubiri haya yalikuwa ni mazuri, niseme kwamba pia hata wengine tuombe pia wapate nafasi kama hii ya kuweza kubatizwa upya. Naamini kwamba kuna raha katika Kristo.
Ni kweli hakika ya kwamba katika Kristo kuna raha. Unaweza ukawaeleza nini wanaopenda watazamaji na kutazama kwa sasa kupitia TV yetu ya PMP TV?
Jambo moja ambalo ni zuri ningependa nishare nao ni kusema wakati uliokubalika ni sasa. Tunapokuwa tukisikiliza habari kama hizi, sio vema sana tukawa tunazipuuzia, kwa sababu wengi tumetamani kutumia ujana wetu, lakini tukirudi hata katika maandiko tunaambiwa kwamba tumkumbuke Muumba wetu wakati wa ujana. Huu ndo ujana, tunapaswa tuingeje katika kazi za Mungu ili Mungu atutumie, tumkimbie shetani.
Wewe ni miongoni mwa wanafunzi wa chuo kikuu. Unaeleza nini kwa wanafunzi wengine huenda pengine ambao bado hawajatoa pia maisha yao kama wanafunzi na kama wasomi katika kizazi cha sasa?
Jambo ambalo pia ni zuri niweze kusema au kuwashauri wanafunzi wenzangu, wanachuo wenzangu ni hili kwamba Yesu alikuja kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Hivyo hata sisi basi tunapaswa tutoe utu wetu kwa ajili yake. Tunapaswa tukubali kwamba kazi za dunia zipo na kusoma kupo, lakini pia hebu tujaribu kuchukua nafasi hizi katika kujihusisha zaidi na mambo ya kiroho zaidi.
Rafiki, unaitwa nani?
Ninaitwa Justini Mtani.
Ndiyo, Justini Mtani, wewe ni mshiriki ama ni kiongozi hao na yeye ni miongoni mwa waliobatizwa katika siku ya leo?
Kiukweli sio miongoni mwa waliobatizwa, lakini ni kiongozi wa TUCASA ambacho ni chama ambacho kilikuwa kina lani mikutano hii ya Four Campuses.
Ni kiongozi wa TUCASA.
Ni kiongozi wa TUCASA, katibu mkuu wa TUCASA jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, ambapo jimbo hili la Mashariki na Kati mwa Tanzania upande wa TUCASA tunazo kanda nne: kanda ya Dodoma, kanda ya Morogoro, kanda ya Dar es Salaam pamoja na kanda ya UDOM. Kiujumla mikutano hii ilikuwa ikienda katika vituo vyote, katika kanda hizi zote tulikuwa na jumla ya vituo 13 ambapo mikutano hii ilikuwa inaendelea. Tulikuwa na hudumu mbalimbali ambao walikuwemo wainjilisti, wanafunzi ili kuwakuza karama zao, lakini pia tulikuwa na mapastors au wachungaji, walezi na wachungaji wengine ambao wanalea makanisa mbalimbali.
Bwana Mtani, wewe nimesema ni katibu. Umeeleza habari za mikutano hii ikiendeshwa katika sehemu zipatazo nne ama vituo vinne. Waweza kuvitaja pengine kwa haraka haraka, mpenzi mtazamaji anayetazama kwa sasa pengine akajua?
Mikutano hii kama nilivyosema kwamba tuna kanda nne, tulijaribu kuangalia kwamba kila kanda tuweze kuchukua chuo ambacho kina idadi kubwa ya watu na hatimaye tuweze kuendesha mikutano hii. Katika kanda ya UDOM ni chuo kikuu cha UDOM ambacho kilihusika, lakini hiki chuo kina vitivo vitano. Kwa hiyo mikutano hii katika kanda ya UDOM tulikuwa na vituo vitano. Kanda ya Dodoma tulikuwa na kituo kimoja tu ambacho ni kituo cha St John, chuo kikuu cha St John. Lakini pia Morogoro pale tulikuwa na chuo kikuu cha Sokoine. Katika chuo hiki tulikuwa na vituo vitatu: Sokoine pale main campus, Mazimbu pamoja na New Hostel. Tukienda kule Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam tulikuwa na vituo vitatu: chuo kikuu cha Ardhi, KM College pamoja na Excellent College.
Wewe umeweza kufika na katika wakati huu umebahatika kufika katika kituo hiki kimojawapo, kama sio vituo viwili nafikiri, kituo cha Dodoma pamoja na UDOM. Kwa mtazamo wako unaonaje katika vituo hivi viwili? Tukio hili na mahubiri haya yameendeshwaje?
Kiujumla, maybe kabla sijafika huko, mikutano hii ilifungua tarehe 25 mwezi wa 9 na leo tarehe 9 mwezi wa 12 tunahitimisha mikutano hii. Mwenendo wa mikutano hii kwa kweli ni mizuri. Tuliweza kufika katika vituo vyote, viongozi wa jimbo na viongozi wa kanda tulikuwa tunashirikiana kuvitembelea vituo vyote. Kiukweli mwitikio ulikuwa ni mzuri, kwa maana tulitarget kuwapata wanafunzi ambao muda mwingine inakuwa ni vigumu, lakini vipindi vyao vile vya usiku, kwa mfano saa 2 mpaka saa 3 ulikuwa ni muda ambao ulikuwa ni mzuri kwa ajili ya kuwapata wanafunzi. Maeneo mengi wanafunzi wengi wameweza kurespondi, especially kule St John ambako nasoma. Watu waliweza kufika hata wageni 60 kwa siku walikuwa wanahudhuria. Kule UDOM nimeweza kutembelea kama kiongozi wa jimbo, mahudhurio yalikuwa vizuri na watu wengi wamejitoa. Lakini pia wanatukasa ambao walikuwa ni main participant katika mikutano hii wamehusika sana kutoa muda wao kwa ajili ya kufikia katika hostel, kutoa vitabu pamoja na mali zao kwa ajili ya kufanikisha mikutano hii. Na hata leo tunapokuwa tunaenda kuhitimisha mikutano hii, tunafurahi ya kwamba katika jimbo zima la Mashariki na Kati mwa Tanzania, katika jumla ya vituo 13, watu 85 wamebatizwa, nasi tunamshukuru Mungu.
Tuseme amina Bwana kwa hilo.
Amina, amina.
Haleluya. Asante sana mkatibu wetu wa jimbo. Leo tumekuwa katika kanisa hili la Waadventista Sabato Dodoma Kati, na umesema takriban watu 80, si ndivyo?
Watu 85 jimbo zima la Mashariki na Kati mwa Tanzania upande wa
Mtazamaji wa TV hii ambaye anazidi kutazama huenda anataka kujua pengine katika eneo hili la Dodoma pamoja na UDOM, pengine labda unaweza kuwa na taarifa za watu ambao wameweza kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo, ukiacha kwa jimbo zima.
Ndiyo, taarifa hizo ninazo na ninatakiwa kuwa nazo kama kiongozi. Katika kanda ya Dodoma watu 13 wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kule UDOM watu 43 pia wamebatizwa. Kwa hiyo jumla tunao watu 56 ambao wamebatizwa katika kanda hizi mbili, UDOM pamoja na Dodoma.
Asante sana. Labda ndugu katibu, unaweza kuwa na jambo la kumweleza ndugu mtazamaji anayetazama katika kipindi hiki cha kupitia televisheni yetu ya PMP TV?
Labda jambo la mwisho ambalo nipende kusema kabla sijawaambia watazamaji, kitu cha kwanza kama kiongozi napenda kuwashukuru wanafunzi sana, wanatukasa wote wa jimbo zima kwa namna ambavyo walitoa muda wao Kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia jambo ambalo napenda tu nimwambie mtazamaji na nimwambie tu kwamba aendelee kufuatilia TV yetu na PMP TV kwa ajili ya kupata mrejesho na matukio ambayo yalikuwa yanaendelea katika vituo hivi. Yamkini pengine hakuweza kuhudhuria katika vituo, lakini kwa kutumia TV yetu hii akisubscribe anaweza akaangalia yote ambayo yalikuwa yanajiri katika vituo vyote na atabarikiwa zaidi na zaidi.
Asante sana ndugu katibu, nipende kumshukuru Mungu na nipende kukushukuru sana kutoa muda wako, na Mungu akutie nguvu katika safari ya uongozi. Mungu akutie nguvu.
Kwa majina ninaitwa Maduhu Mungo Nteremko Bunga, ni mwenyekiti wa tawi la St. John University of Tanzania TUCASA, tawi ambalo ni moja ya matawi yanayounda kanda ya Dodoma, na ni tawi ambalo liliteuliwa na kanda ya Dodoma kwamba basi kiwe ni kituo pekee kiwakilishi cha mahubiri haya ya Four Campuses Ministry katika kanda ya Dodoma.
Asante sana. Unaweza ukazungumziaje habari ya mikutano hii katika maeneo yenu kama kanda ya Dodoma? Unaweza kutumwelezea mtazamaji wa PMP TV ambaye anatazama kwa sasa hivi, mahubiri haya yamekuwaje, yameendeshwaje na mwitikio umekuwaje?
Kwa kweli kwa hali ambayo nimekuwa nikiona toka tumeanza mahubiri haya, nimeona kuna mwitikio mkubwa sana kwa watu wote ambao ni waumini na wasio waumini, maana tumetumia muda mwingi sana kwenda kuzungumza na watu na kutoa masomo mbalimbali, kutoa vitabu na vijizuu na kuwaelekeza mahali ambapo mahubiri yanafanyikia. Kitu cha ajabu ni hiki, watu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana na mafundisho hayo ambayo yamekuwa yakitolewa na mchungaji Metusela Masunga Lyabuyenze, kwa kweli yamekuwa na mvuto mkubwa hata kutuwezesha kuongoa roho 16 ambazo zilikuwa tayari kwa ajili ya ubatizo. Lakini ashukuriwe Mungu, tumebatiza watu 13 ambao wametoa maisha yao kwa Kristo kwa njia ya ubatizo.
Amen. Kwa watu 13 hao Bwana na atukuzwe.
Kwa jina ninaitwa Joseph Madu, mwenyekiti wa kanda ya Dodoma, ambapo tulikuwa katika kanda yetu na kituo kimoja tulichokuwa tunaendesha mahubiri ya Four Campus Ministry, ambapo tumefanikiwa kufikia roho takriban 15 zilizojitoa kwa ubatizo, lakini mpaka siku ya leo ya ubatizo ni roho 13 zilizobatizwa. Na katika mikutano hii kwa ujumla tumefanikiwa kufikia watu wengi wa jamii tuliokuwa tunatokea, na tumefanikiwa kugawa vitabu 116, na pia tumefanikiwa kutembelea katika maofisi ya malecturers na nyumba za walimu wengine ambao ni non staffs, na pia tumefanikiwa kufikia mahostel zote za wanafunzi. Hivyo na watu wengi kwa ujumla wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao.
Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, hapa ndipo mahali ambapo tukio kubwa la kihistoria ambalo limefanyika katika maeneo haya ya Dodoma Central, ikiwa ni kisima ambapo wabatizwa takriban watu 60 nao wamempokea Yesu katika maisha yao kwa siku ya leo. Hili ndilo eneo husika ambalo pasta amekuwa akihudumia kwa ajili ya kuendesha ubatizo wa watu hao ambao wamejitoa maisha yao kupitia mahubiri haya yaliyokuwa yakiendeshwa na vijana wanafunzi wa vyuo vikuu takriban vyuo ama kanda zipatazo 4, ambapo ikiwa ni Dodoma, ikiwa ni UDOM, ikiwa ni pale Morogoro na Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wetu wa PMP TV, kwa kweli tukio hili limekuwa ni tukio la kipekee sana ambalo watu wengi wamekubali kumpokea Yesu na kutoa maisha yao kwa ajili ya kukabidhi maisha yao na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mara ya pili. Usikose kukomenti, kushare, kusubscribe kupitia katika akaunti yetu ya YouTube PMP TV. Wakati mwingine na kipindi kingine, ni mimi mtangazaji wako Chegera Frenki, mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma.